Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu serikali inaendelea na ujenzi wa chanzo cha maji cha Butimba jijini Mwanza kitakachokuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita za ujazo milioni 40 za maji kwa siku ili kuongeza upatikanaji wa maji safi kutoka lita za ujazo milioni 90 zinazozalishwa kwa sasa jijini hapa hadi kufikia lita za ujazo milioni 130. Chanzo hicho kitagharimu shilingi bilioni 69, kinatarajiwa kukamilika Februari mwaka 2023 na kuwezesha zaidi ya wakazi 300,000 waishio maeneo yaliyoko kusini mwa jiji la Mwanza pamoja na baadhi ya maeneo ya wilaya za Magu na Misungwi kupata maji safi. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amekagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo wa kimkakati utakaogharimu shilingi bilioni 69 na kuhakikishia wananchi upatikanaji wa maji safi ya uhakika.
Mradi wetu unagharimu shilingi bilioni 69 za Kitanzania ambao mkandarasi amesaini kwa euro milioni 26. Lakini sisi kwa sababu tunaripoti kwa maana kwamba ufahamu mzuri kwamba ili Watanzania waweze kuelewa ni lazima tuliziripoti katika currency ya Kitanzania ambayo ni T shillings kwa maana milioni 69. Na mkandarasi anayefanya mradi ni Sogea Satom wakishirikiana na Vinci Construction Project. Hizi ni kampuni kutoka Ufaransa, lakini tuna msimamizi wa mradi consultant ambaye ni Egis, nayo ni kampuni kutoka Ufaransa.
Simamia kampuni ya Sogea Satom. Wakandarasi katika huu mradi tuko wakandarasi wawili. Kuna Sogea Satom ambayo inafanya kazi za zege na kazi za mabomba. Tuko na Vinci ambao anafanya kazi ya umeme na kazi ya kuunganisha pump. Kazi yenyewe ilianza mwaka wa 2021 mwezi wa pili na tunanuia kumaliza mwezi wa pili mwaka ujao.
Wananchi wamekuwa mara kwa mara wakilalamika maji hayatoshi, visima vidogo havitoshelezi mahitaji, lakini katikati ya jiji kama hili na tuna chanzo ambacho ni cha asili kikubwa, Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwetu sisi kama wana Mwanza, ninaona Mwanza yenye maji ya kutosha ipo njiani. Wataalamu wako hapa. Mimi nitoe shukrani zangu kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na wizara nzima inayohusiana na masuala yetu ya maji kwa kazi kubwa ambayo tayari imefanyika katika mkoa wa Mwanza. Ni kwamba kazi inaendelea. Mradi huu uliasisiwa naamini tangu awamu ya 5 na serikali awamu ya 6 imeendelea kusimamia.
Sawa.
Fedha zipo, mkandarasi yuko site na bomba pia zimeshaanza kulazwa kutoka hapa. Naamini zimekwenda kilomita kama kilomita 16 tayari bomba zimeshaanza kusambazwa.
16 kwenda mpaka Igoma.
Kwa hiyo kinachosubiri ni hapa pakamilike, bomba zipo, pampu wafunge, maji yaanze kwenda kwenye matenki ambayo yapo. Lakini kuna mtandao wa matenki utajengwa ili kuhakikisha baada ya maji kutoka hapa sasa na tenki ambazo ziko njiani ziweze kuhakikisha zinasambaza maji.